Leo tupo katika hadithi, kama kumbukumbu zimekubali, hadithi inayosema wa Abdillahi ibn Uqaymin marfu'an man ta'allaka shay'an wukila ilayhi. Sawa sawa hapo wenye alama ndio tayib. Kutoka kwa sahaba huyo Abdullah ibn Uqaymin marfu'an, hadithi imerufaishwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema man ta'allaqa shay'a, mtu atakayening'iniza kitu, amening'iniza kitu kwa niaba na nia kwamba kitu kile kimlinde ama kiwe na mvuto fulani wa kumvutia riziki. Na mambo haya sasa ya ushirikina, ukifungua mitandao sasa, ukifungua mitandao utakuta kama kwamba wale hao wachagavu na wapiga ramli na watu wa mambo ya chuma ulete, kama kwamba wanajinadi, hawana aibu wala hawana haya. Sawa? Juzi moja nilikuwa naangalia nikaiona klipu moja imerushwa kwamba kuna jamaa mmoja jina lake tena Kiislamu Haruna, mganga huyu Haruna, Yeye akaa anaonyesha namna ya hawa chuma ulete. Sawa? Na yeye ni bingwa kutengeneza vitu hivyo, ukitaka wewe uende tu, anasema. Tunaelewana? Na namna vile ambavyo wanaleta pesa, kawagawa katika makundi matatu. Sawa? Kawagawa katika makundi matatu. Kuna mmoja kamuita Kifutu, sawa? Mmoja kamuita jina la Kiingereza lilishikashika lakini limenitoka. Huyu ndo mkali wao, anasema katika majini wa chuma ulete. Mwenyewe anaonyesha pale design ya mfano na mtangazaji yupo jinsi anavyoleta pesa. Kaleta kijifuko pale, sawa? Ndani yake akatoa kidude kimefungwa uzi, na anasema hapa kuna kito cha dhahabu, sawa? Kwa hiyo ili huyu akakuletee pesa, kwanza umnyenyekee, sawa? Umwabudie na ufanyie vile anavyotaka yeye, sawa? Kwa hiyo si mnaona kwenye mfuko hamna kitu. Sasa namuingiza, namuomba kwamba akatuletee nauli alau nyinyi mliokuja watangazaji muweze kupata nauli ya kurudia. Huyu mwizi anasema, huyu mwizi anakwenda kuiba. Sawa, anasema huyu ni mwizi anakwenda kuiba, ngoja tuone mfano. Kwa akaingiza mwenyewe, kuna maneno akasema, akamtaja pale, wewe nani, tunakunyenyekea, tunakuabudia, kwa hiyo tunakuomba nauli, nakuomba nauli hawa jamaa. Basi atoa maelezo mwenyewe, pasubirini muda mchache kidogo tu hivi, basi atakuja na pesa itaingia, na mwenyewe anaweza kuja au akarudi au achelewe kurudi. Baada ya muda akafungua, akatoka shilingi 10,000. Sawa? Asema yeye mwenyewe hajarudi, lakini pesa akashatuletea hii. Baada ya muda tena akatoa 20,000. Baada ya muda 25,000, shilingi 5,000. Asema leo mara sasa hivi kaleta 5,000. Kaenda kenda kaja tena 10,000. Kenda kenda kaja tena 10,000 nyingine. Kwa hiyo zika 45,000. Ngoja tumuone mwenyewe kesharudi hajarudi. Kasharudi hajarudi. Sawa? Akatiatia mkono mle, akatiatia mkono akisharudi. Sawa, karudi mwenyewe na kaja shilingi 45,000. Kwani nyie mnaelekea wapi? Yaani safari yenu wapi? Inawezekana kwamba anajua safari yenu, kwa hiyo kajua nauli yenu kaenda kuiba. Anasema hivyo hivyo jamaa. Kwa hiyo ukifungua kwenye mitandao unakuta hiyo, mwingine katiwa miguu ya ng'ombe, mwingine kafanya hiyo, yani ni mradi Yote ile ni michezo ambayo inachezwa kushajihishwa watu kwamba yale mambo yanafaa na yapo na anayetaka afanye, lakini ni ushirikina total. Yani wewe ukiendea yale ujue unaendea katika mambo ya nini, ya shirki. Man ta'allaka, atakayening'iniza shay'an, kitu chochote, wukila ilaihi, yeye sasa atafanywa ule moyo wake kukiamini kitu kile moja kwa moja. Wukila ilaihi, atafanywa kukiamini kitu kile moja kwa moja. Rawahu Ahmad, hadithi ya Mirai Imam Ahmad wa Tirmidhi na Imam Tirmidhi. Abdullah ibn Ukaimi, nani huyu? Yukna, anaitwa huyu jina la kupanga. Yukna anaitwa jina la kupanga Aba Ma'badi al-Juhaini al-Kufi. Jina lake la kupanga anaitwa Aba Ma'bad al-Juhaini, kabila lake hilo al-Kufi, sawa, mtu wa Kufa. Adraka zamana nabii, huyu bwana aliziwahi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wala yuraf, lakini hakuna anayejua habari zake kwamba annahu samia minhu, kwamba akasikia chochote kwa Mtume, lakini alikuwa katika zama za Mtume akamuamini Mtume. Anaitwa sahaba huyo, pamoja na kwamba hakumuona, lakini kaamini kwamba Mtume wa Allah yupo duniani, sawa, akalikubali hilo, na yeye aliishi katika zama zile zile. Anaambiwa kwamba kwa wakati ule, kwa kuwa Mtume alikuwepo, anaitwa nani? Anaambiwa na yeye ni sahaba. Marfu'an, aliposema hadithi marfu, ai maana yake ila nabii, imerufaishwa mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aliposema man ta'allaqa shay'a, atakayening'iniza kitu, ai maana yake sawa, itafata ameuelekeza qalbuhu, moyo wake, anillahi, kuutoa, anillahi, kuuepusha na Allah, ila shay'in, akauelekeza katika hicho kitu ambacho ya'taqidu, anaamini yeye mwenyewe, annahu yanfa'uhu, kwamba kitu hicho kinamletea manfaa, au yadfa'u anhu, au kinakinga kwake yeye. Anasema aliposema ntaallaka shay'an, ai maana yake itafat qalbuhu, ameuelekeza moyo wake, akauelekeza kwenye hicho kitu, akauepusha anillah, kuweka mbali na Allah, ila shay'in, akauelekeza kwa kitu ambacho ya'taqidu, anaamini yeye mwenyewe, annahu yanfa'uhu, kwamba kitu hicho kinamletea manfaa, au anasema au yadfa'u anhu, ama kinakinga kwake. Kavaa herizi yake, akaanaamini kwamba herizi hii na nini inamletea manfaa ama inamkinga, inamletea manfaa katika biashara zake, katika mambo yake. Kuna wengine ajabu, manake mpaka mafumbo ya wanawake apate wanawake wengi eti. Wewe una haja ya kufunga herizi kupata wanawake? Si nenda gofu tu hapo ukazini na ukafanya na ushirikina, si wanda wazimu huo? Mnanifahamu? Lakini wanda wazimu, yani ukafanya zinaa, baada ya kufanya zinaa isitoshe ukatafute herizi eti ya mafumbo ya nani, ya kupata wanawake. Tayib, aliposema wukila ilai, ai maana yake wakalahu Allahu ila dhalika shay'in, Allah atamwakilisha bwana huyu kuelekea nini? La dhalika shay, kwa kitu hicho, alladhi, kitu ambacho taallaqahu, amekining'iniza, min dunihi, kinyume na Allah. Wa khadhalahu, na Allah atamdhalilisha mtu huyu, sawa eh? Wa khadhalahu, na atamdhalilisha mtu huyu kwamba awe na hofu na wasiwasi na kitu chake hicho, awe anakiogopa zaidi kuliko kumwogopa nani? Allah jalla waala. Almaana jimaliyu lilhadith, maana kwa ufupi sana ya hadithi hii tuliyosoma. Hadha hadithun, mwalimu anasema hii ni hadithi wajizul lafdhi, sawa eh? Mafupi matamko yake, mafupi, wajiz, mafupi lafdhi, matamko yake. Mangapi yapo? 1, 2, 3, 4, 5, maneno matano tu. Man ta'allaqa shay'an ukila ilayhi. Asa anasema mwalimu, hadha hadithun, hii ni hadithi wajizun lafdhin, Ni mafupi mno maneno yake, lakini adhimul faidati, ni kubwa mno mno faida yake kwa ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Yukhbiru fihi nabiyu, kwa sababu wanatoa habari ndani ya hadithi hii yenye maneno mafupi, faida yake kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna hakika manitafata, mtu atakayeelekeza biqalbihi, moyo wake, au fi'lihi, au kitendo chake, au bihima, ama vyote viwili, moyo wake na vitendo vyake, jamia, kwa pamoja, ila shay'in, kukielekea kitu ambacho yarju, yeye akawa anakitegemea kitu kile, yarju minhu, anategemea kwa kitu chake hicho, annafa, kumletea manfaa, au dafa dhurri, au kumkinga na nini, kumkinga na madhara. Basi wakalahu Allahu ila dhalika shay'in, Allah atamwakilisha kwa kitu hicho, alladhi, kitu ambacho taallaqahu, alichokining'iniza. Faman taallaqa billahi, atakayejining'iniza kwa Allah, basi kafahu, Allah anamtosha kabisa. Faman, basi mtu yoyote, taallaqa billahi, atakayejilazimisha kujining'iniza, kujielekeza kwa nani? Kwa Allah. Kafahu, Allah anamtosha juu ya mambo yake. Wasara lahu, na atafanya wepesi kwake yeye, kulla asirin, juu ya kila jambo lake zito alilokuwa nalo, Allah atafanya wepesi. Waman taallaqa bighairihi, atakayejielekeza, atakayejining'iniza, bighairihi, kwa asiye kuwa Allah, wakalahu Allahu, basi atamuelekeza mtu wa Allah, ila dhalika, juu ya kitu hicho, alghairi, wa khadhalahu, na vile vile yeye atakuwa ni khadhalahu, kawa mdhalili mno juu ya hicho ambacho kitu anachokiamini. Kibuyu anakwenda kusema na kibuyu, sawa anachukua kibuyu chake, mzee we, mzee we, mzee. Kibuyu mnakijua? Buyu lile limekatwa, limetolewa zile nyama za ndani Namsikia mtu mmoja, haya nayokuambieni mara nyingi nakuwa nishayaona hivyo. Mtu mmoja mbonge ana mwili mkubwa hivi, huwezi kuamini kwamba akili yake inababaika kwa kibuyu. Basi namuona nikajichimbia pale cha nikatulia, nataka kufanya nini huyu? Basi kenda kichakani akakitoa kibuyu chake, siko mbali naye, sihemi hapo mapumzi. Basi mzee we, mzee we, mie na matatizo, mie na hivi na hivi, anasema ndani ya kibuyu. Wallahi wa billahi wa tallahi, sijahadithiwa, nimemuona na namsikia anasema. Sawa? Sasa akili yake yote itaelekea kwenye nini? Kwenye ile. Hafanyi jambo lingine lolote, basi bali lazima aende kwenye kibuyu chake. Tayib. Kwa hiyo atakayejielekeza kwa Allah, basi Allah kafahu, atamtosha. Si hayo tu, wasarra lahu kula shay kula asir, atamfanyia wepesi kila kwenye uzito. Waman taallaka bighairi, atakayejielekeza kwa asiyekuwa Allah, wakalahu Allahu ila dhalika ghairi, atamuelekeza Allah kwa hicho kitu chengine, wa khadhalahu, na atakuwa dhalili mtu huyo. Munasibatu alhadithi lilbab, mnasabu wa hadithi na mlango huu, anna fihi nahya, ndani yake limo katazo wa Islam, wa tahdhira, na pia imo tahadhari kubwa. Mjumbe wa Allah anatahadharisha kwa hadithi fupi. Na kwa nani? Minal taalluqi ala ghairi llah, kwa yoyote yule ambaye atakayejielekeza kwa asiye kuwa Allah, fi jalbi almanafi, katika kuvutia manfaa, wadafi almadhari, na kuondosha nini madhara. Munasiba anasema yustafadu min alhadith, yale tuliyopata faida katika hadithi hii fupi. Faida ya kwanza, nayo Kwamba lipo katazo ndani ya Uislamu, ndugu zangu katika iman, ani taalluqi, mtu kujielekeza bighairi llah, kwa asiyekuwa nani? Allah, akawa anamtegemea huyo, kibwengo chake, mzimu wake, nani wake, ni makosa. Faida ya pili tuliyoipata, wujubu, ulazima uliokuwepo, ataalluqi billahi, mtu wa kujielekeza kwa Allah, fi jamii al-umuri, katika mambo yake yote, basi amuelekee Mola wake. Faida ya tatu, bayanu, ubainifu uliokuwepo wa nini? Madharati shirki, ya madhara ya ushirikina katika dunia hii na vile vile akhira. Wasui, na ubaya, wasui, na ubaya, akibatihi, ubaya wa mwisho wake huo ushirikina. Vile vile faida ya nne, anna, kwa hakika, aljazaa, malipo siku zote, min jinsi al-amal, sawa yanakuja na ile aina ya amali uliyofanya. Manake ukifanya amali njema basi matokeo yake yatakuwa mema, lakini ukifanya amali mbaya vile vile matokeo yake leo yatakuwa mabaya. Anna jazaa, kaya malipo, min jinsi al-amal, yanatokana na aina ya ile amali ambayo mtu anayofanya. Kwa hiyo maana yake kwamba ndo kama taduni kama tadinu tudani, kama vile ambavyo utakopesha ndivyo utakavyolipwa. Faida ya tano na ya mwisho kwa leo, anna natijata, ya kwamba faida al-amali, faida ya tendo lolote, tendo hilo natija yake, faida yake, tarju, inarejea, inarudi, ila kwa nani? Al-amil, kwa yule mfanyaji, khairan au sharra, ikiwa amali hiyo ya khairi ama ya shari, faida yake itarudi kwa nani? Kwa yule mfanyaji. Ikiwa khairi atapata kheri yake, na ikiwa shari basi ajue kwamba shari hiyo itamuandama yeye mwenyewe. Wallahu alam, Allah ndiye ajue zaidi, na kila alipo mjuzi basi tuelewe yupo mjuzi zaidi. Tunasoma somo muhimu sana, somo ambalo litatufanya tuipate salama mbele ya Allah jalla wala, na kinyume ya hayo ni kwamba tutakwenda mbele ya Allah hali ya kuwa tupo nini? Wanyonge mno. Tuache majini wa ukoo, tuache majini wa jamii, tuache mizimu ya ukoo, tuache majini wa familia, tuachilie mbali sasa, na tuwe mabalozi na tuwe akali kwa wenzetu kwamba haya masuala hayafai na yatamfanya mtu aende katika pahala pabaya. Sasa yeye asubiri khitima, Asubiri nini? Khitima. Halafu asomewe Ikhlasi 11, Ikhlasi ngapi? Ikhlasi, hata Ikhlasi na daraja, Huyu mtu anajulikana maarufu 11 na swala za Mtume 11. Huyu mtu kidogo anasaidia saidia kidogo 7, tumpe 7 huyu na Ikhlasi 7. Huyu mtu yeye yupo tu namuona msikitini, 3 zinamtosha yeye. Hakadha Waislamu. Tusisubiri hayo, tuachilie mbali mambo ya kishirikina. Kuna swali Waislamu tumesoma. Kama kuna swali niulize inshallah. Kiliweza nitalijibu sasa, sikuliweza nitaomba udhuru. Naam.